Heri ya Christmas, heri ya mwaka mpya. Mi ni yule yule wa kuitwa Jeyala, nikiwa na binti wa Afrika, binti yangu. Leo tulikuwa na machache ya kuwaleteeni, hususani tunauanza mwaka mpya, mwaka mwingine 2024 ilikuwa
Tumeweka pembeni.
tunaiweka kando. Kwanza karibuni kwanza. Karibuni kwanza ubweche. Sisi kukuu.
Kwa hiyo tu hii.
Karibuni kwanza tupige ubweche. Mimi nilikuwa na neno la kufundisha watakao kuwa wananielewa, wale ambao yawezekana nachofundisha wanakifahamu, wanaachana nacho, wanaendelea na yao, ila wale ambao hawajajua ndo watasikia kwangu, basi ni vyema kufanyia kazi ya haya nitakayoyatoa leo. Tunaanza na mwaka mwingine. Napenda watu tukawe na mafanikio. Wapo watu hawajui unafiki ni nini. Kwa maana hiyo wanaishi wakiutumia unafiki pasipo kujua kwamba unafiki una madhara makubwa sana ndani ya mafanikio yako, kukukwamisha wewe malengo yako. Kwanza, unafiki ni nini? Yaani tunaposema fulani ana unafiki, nikisema tu peupe, una vitu vingi sana. Una combine matendo mengi sana yanayoashiria ni ya kinafiki. Lakini naweza nikaongelea tu moja. Unaweza ukakawa na mtu unaongea naye vizuri, moyo wako wewe usiye mnafiki, unajua kabisa kama huyu ni mwema kwako. Lakini mnapoachana na huyu mtu, anaenda pembeni anakuongelea vibaya. Huyu mtu anajikwamisha yeye na wewe pia anakukwamisha. Huu ndo unafiki. Na unafiki ni adui mkubwa wa mafanikio yako. Na kwa huku kwetu naamini hata maiti kama zinakuwa zinaona watu wanaoshughulika kuhusiana na mazishi, zinaondokaga zikijua kabisa kweli hapa nimeshikwa na wanafiki. Kwa sababu gani? Inawezekana huyu maiti aliugua kwa muda mrefu sana, na inawezekana watu tunaokuwepo pale tunapozika, yani mazishini, tulikuwa na uwezo wa kumponyesha huyu mtu. Kwa sababu naongea hivyo, naamini kwamba si kila kifo anapanga Mwenyezi Mungu. Na ili mnielewe vizuri, kwa huku kwetu kuna vitu tunatamba navyo sana, na vyenyewe si vinaondoa uhai. Sasa anayekuwa ameondoa pale ni Mwenyezi Mungu au mnafiki. Wengine ni kwa sababu kakosa hela ya panado. Wengine ni wale wenye roho mbaya, wale wanaojua nani ndo vya muhimu. Wote hawa wanasababisha vifo. Sio kila kifo kinapangwa na Mwenyezi Mungu, hapana. Kwa hiyo unafiki unakucheleweshea wewe mafanikio yako. Kwa ndani ya unafiki kuna uongo, kuna utapeli, kuna vitu vingi sana ambavyo ni vikwazo mbele za Mwenyezi Mungu. Kama mtakuwa mmenielewa vizuri swala hili la unafiki. Hapa nilikuwa naongelea tu unafiki, na kutakia wewe unayenisikiliza uanze mwaka kwa kufata kanuni anazozihitaji Mwenyezi Mungu. Unapomwambia mtu wewe una madhaifu haya na haya na haya, kama upo sahihi ulishagundua madhaifu yake ukamwambia ukweli, unapata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hayo madhaifu uliyoyagundua na ukamwambia, yawezekana nyuma huku wapo wengi walishagundua madhaifu hayo, wanaumia mioyoni mwao. Kwa maana hiyo, utakaposababisha huyu akajigundua madhaifu yake na akabadilika, umeshahama kwenye njia ya unafiki, unajitengenezea mafanikio yako ya baadaye. Licha ya kusema huku ni changamoto, mtu ukimwambia ukweli la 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 la, anakuchukia. Lakini nakushauri wewe mwenzangu na mimi, kama unataka kujiepusha na mambo ambayo yatakuwa ni vikwazo kwako wewe, Kwa sababu tunaposema kumwambia mtu ni yule unayemfikia, sio tu kusema, hata kwa yule ambaye humfikii. Hapo napo nipaweke vizuri. Wewe hujawahi kumfikia alafu ukagundua vikwazo vyake. Huko sipo, nipaweke vizuri hapo. Mfano tunapoongelea siasa, siasa ni mchezo gani?